Inakuwaje bro?
Bomba mwanangu.
Kama kawaida.
Safi, habari za kazi?
Fresh kabisa. Fresh kabisa.
Godi kabisa.
Okay, brother unaitwa nani?
Mimi naitwa Godfrey.
Godfrey.
Ya James Gadaya.
Godfrey, unajishughulisha na nini?
Mimi nakaa niko dukani pale, duka la jumla pale, barabarani.
Duka la kwako.
Hapana, la mzazi, la mamangu mzazi.
Kwa hiyo unauza wewe ama kuna kwa muda huo unakuja kupata wewe na pesa.
Tunasaidiana kazi. Ehe. Alafu natoka na wenzangu dukani kama kawaida.
Familia ipo fresh
Familia isho.
au sio? Unawaambia nini vijana ambao hawanywi pombe na wanatamani kuingia? Unajua kuna watu wanatamani kuyafanya yale ambayo kuna watu wengine wanajutia kuyafanya. Wewe unawashauri ni vijana ambao hawanywi pombe?
Mimi nilikuwa katika ushauri wangu mimi. Sisi tu sababu mimi kwanza familia yangu ambaye mke wangu mimi alichukuaga vitu akachukua vitu vyote tukaachana. Kwa nikawa na msongo wa mawazo nini, ndio maana kwa hiyo nimerudi nyumbani.
Kwa kitu gani ambacho kimekupelekea mpaka unakunywa pombe? Na mara kwanza ulikuwa unakunywa au kuna vitu tu vilikupelekea mpaka stress?
Sasa mawazo. Yes.
Kitu gani ambacho kinakupelekea ambacho stress? Kitu gani ambacho kile happen?
Ujue ukiwa na mke afu ukiwa bachelor na vitu shazoea vile kufanyiwa inakuwa shida sana.
Yeah, okay.
Yeah. Kwa hiyo nishazoea kukaa na mwanamke, mke wangu nimezaa na watoto wawili. Umeona? Kwa hiyo mwanamke alichukua vitu vyote vya ndani akasepa, akaondoka. Umeona?
Kitu gani ambacho unakijutia
Kuachana na mke wangu. Basi.
kuachana na mke wako?
Yeah.
Katika maisha yako yote unajutia kuachana na mke wako? Na hauwezi ukamrudia?
Kumrudia ipo, lakini inakuwa kwamba mimi mke wangu nimekaa naye muda mrefu sana, si ndio? Miaka mingi. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa namtendea. Na naye alikuwa vipendi.
Vibaya. Kwa umejifunza nini hapo?
Makosa yangu mimi.
Kwa unaambiaje watu ambao wapo kwenye ndoa na wakosea wake zao au mume zao, unawashauri nini?
Mimi bwana, ushauri wangu kuna wanawake waliokuwa kwenye ndoa, wajitahidi kuheshimu wanawake zao waliofunga nao ndoa. Kama mimi nilifunga ndoa kanisani. Mimi sijafunga ndoa Uswahili, sijachukua. Maana alikosoa hawala yule, yani nimekaa naye madhabahuni.
Changamoto yako.
Na nikazaa naye watoto wawili, ndio hivyo. Kwa hiyo waliokuwa kwenye ndoa watumie akili nyingi sana kusukana na wanawake zao.
Sasa lakini ulizaa naye.
Yes, watoto wawili.
Unaambiaje ni mama mkwe, mama yako mkwe, unamwambia neno lolote la kumwambia?
Mimi mama mkwe kumwambia neno la kumwambia, bado mwanae nampenda tu. Napata tabu na mimi sitaweza tena kupata mwanamke kama yule, sababu kashanzoea, shaka naye miaka mingi. Na nimezaa naye kanizoea. Kwa hiyo kumpata mwanamke haraka haraka ni jambo linachukua muda.
Sawa, kuna vijana ambao wamemaliza chuo.
Yes.
Wamemaliza juzi juzi hapa, si ndio? Mara nyingi watu wengi waliomaliza chuo wanaamini kwamba elimu ndio inafanya kwamba waje kufanikiwa. Ukiambia kuna kazi hii, wanachagua kazi. Wanamiliki mavitu makubwa ya bei, lakini unakuta hawataki kujishughulisha na kazi. Wewe unaambia nini vijana hawa sasa hivi ambao wamemaliza chuo?
Hawa vijana wamemaliza chuo, sababu wengi sana wamemaliza, hata mimi dadangu mwenyewe kamaliza.
Shishani
Lakini ukimwambia afanye kazi fulani anakuwa anabagua kazi.
Sasa unaambiaje?
Mimi cha kuwashauri vijana yani wasiwe nani sana, yani wasijione aibu kwa elimu yao, uoga wa kutafuta.
uoga
Yani mwingine anajishtukia, yani anaona kama nikishika kitu fulani nitazaulika nini. Umeona, mimi wadogo zangu wamemaliza vyuo pale nini, nao mimi na wadogo zangu. Lakini kazi wanachagua, wasichague kazi.
Hapo sawa.
Hata kama kazi ikiwa laini sawa.
Ushawahi kufumaniwa?
Mimi nishakufumaniwa.
Kuna wanawake wengi wanakuja hapa pia. Kuna wanawake wote unaotamani labda
Kwa sababu mimi najitahidi kujikinga sana sana.
kujikinga. Mara nyingi unajua ukisha leo ukimpata mwanamke unasahau kinga, unasahau kutumia kinga.
Mimi kitu changu sana zaidi Mimi ni pombe tu. Mimi yani mahusiano ya nje tena. Kwanza nilishapaga kwanza. Mke wangu nilifunga naye ndoa nilikuwa nampenda.
Mke wako sasa hivi mbaki ni huyu.
Kwa hiyo sasa hivi kuja hapa kuchukua mwanamke yote never.
Sawa, mwaka 2025 unakuja.
Yeah.
Mambo mengi, kuna mambo ambayo tumefanya hajafanikiwa. Je, mipango yako mwaka 2025 tutegemee uache pombe au tutegemee hivi nini?
Sasa hapa mimi naomba nikwambie ukweli, msikia? Umeona? Mimi mamangu aliniambia tafuta mwanamke mwingine. Lakini sasa je, mimi dini yangu hairuhusu. Ndio shida.
Bana, Facebook, Twitter, mtandao gani unatumia?
Mtandao gani?
TikTok una
Amemaliza kazi. Mimi sina mtandao.
hauna mtandao?
Mtandao wangu ni huyu
Mtandao ni huu.
Ngoja kwanza basi.
Okay, unamshauri nini mtu ambaye anataka kuja mjini sasa hivi, yupo kijijini anatamani kuja kuanzisha kutafuta maisha mjini, unamshauri nini?
sina sherehe yoyote.
Hauna ushauri wowote?
Ngoja nimsaidie kidogo.
Ehe.
Umeona? Mtu ambaye anakuja mjini, sawa. Kwanza kuna watu wengi sana wanakuja mjini hawana sehemu. Kuna watu wanalala nje hapa. Hizi sehemu ukija usiku unakuta watu wamelala. Umeona? Kwa hiyo namshauri aje na plani na mipango. Sio na kurupuka tu. Hapa hii sehemu hii kuna watu wanalala hapa nje. Na ungekuwa unatembea usiku ungeona. Sababu umekuja tu from nowhere, lakini ukija watu unakuta watu wanalala nje.
Haujawahi kujutia kunywa pombe?
Sana.
Unajutia?
Nimejutia sana.
Ah, nipe neno la mwisho.
La kwamba
Lolote lile. Kuhusiana na pombe, yani kwa si
mi neno la mwisho kwa kama wenzangu, kwa vijana wenzangu, sasa vijana wakabaji nini, masuala ya pombe achane nayo. Pombe sio nzuri sana.
pombe sio nzuri. Umesema unaitwa nani?
Godfrey.
Godfrey. E bana, nilikuwa na Godfrey amesema katika mambo ambayo anajutia ni kuachana na mke wake. Yaani kitu ambacho anakijutia kwenye maisha yake. Si ndio hivyo? Yaani kwenye maisha yake anachokijutia ni kuachana na mke wake.
Yeah, yes. Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo pia akatoa ushauri mbalimbali kuhusiana na wanachuo ambao wamemaliza kuhusu kuto kuchagua kazi, lakini pia ameongea mambo mbalimbali kuhusiana na the way alivyo anaona kwamba kuna baadhi ya wanachuo wanakuwa wanachagua kazi kwa sababu elimu yao. Kwa hiyo tusichague kazi, tufanye kazi, lakini pia fanya starehe, lakini pia kumbuka kuna maisha baada ya hapo. Mimi sina la ziada. Ulikuwa na mimi Raji Classic, endelea kutazama Stein TV. Tukutane wakati mwingine.